Mimi tena ndo napata kibali siku ya leo kutoa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Bila kukawia, tutaenda kufungula Biblia zetu na tutaenda kukamata pale pale kwenye tulisoma katika Ezekiel 16 ile ile 5 na 6, na nitaomba msomaji wetu ataenda kutusomea tena pale pale.
Nasoma kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 5 mpaka 6.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Ndio. Ndio.
Sita yake nasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukingaangaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa timu yangu inasema hivi kwamba Mungu hukutana na waliotelekezwa na kuwapa uzima. Amena. Hiyo ndio timu yangu, na hili ni somo kabisa ambalo hizi siku nalisoma na nitafakari na nasikia raha sana kwa Mungu kwa kuona jinsi Mungu anaendelea kutupenda.
Amen.
Amena.
Amen.
Hapa tukisoma haya maandiko tunaenda kugundua kwamba Mungu anaonyesha kwamba alikuwa akipita katika mji wa Israeli. Na alipokuwa akipita katika mji wa Israeli, alikuta Yerusalemu imekataliwa. Haleluya.
Amen.
Ikiwa katika hali kabisa ya kukataliwa. Yaani huyu Yerusalemu alikuwa amekataliwa. Alikuwa ni mtu hakuna hata wa kumhurumia. Alikuwa hakuna hata wa kumwonea hata huruma, hata wa kumsaidia. Alikuwa akihitaji msaada, lakini alikuwa hapati hata msaada. Alikuwa akitafuta namna nani wa kumsaidia, lakini hakuona. Watu wote walikuwa wanamwangalia tu. Watu wote walikuwa wanamtazama, lakini walikuwa hawamsaidii lolote. Haleluya.
Amen.
Lakini andiko linatuonyesha kwamba lakini Mungu alipopita pale akaona hali yake. Mungu akaona wapi? Akamsikilia huruma. Akaona kuliko kumpuuza, lakini Mungu akamtamkia neno moja. Akamtamkia neno la uzima. Haleluya. Akamtamkia neno la uzima la kumwambia kwamba uwe hai. Haleluya.
Amen.
Maana yake wewe Yerusalemu uishi, wewe Israeli uishi tena. Hata kama ulikuwa umeona kwamba utakufa, lakini uishi. Haleluya.
Amen.
Akamtamkia tena uhai. Na wewe leo unaweza kuwa mambo yako hayaendi sawa, lakini Mungu anakuambia kwamba uwe hai. Haleluya. Mungu anasema kwamba uishi.
Amen.
Haijalishi unaona maisha yako yako vipi, lakini Mungu anatamka kwamba uishi. Uendelee kuishi. Na hapa kuna mambo ambayo tutaenda kujifunza. Kwa sababu ya muda wetu tutakamata hata mbili tu, labda siku nyingine Mungu akitupatia kibali tutaendelesha somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pointi ya kwanza inasema hivi, Mungu huona pale wanadamu wanapokataa. Amena.
Amen.
Mungu huona pale wanadamu wanapokataa, lakini yeye Mungu anapaona. Amena.
Amen.
Watu wanaweza wakawa wamesha kudharau, watu wanaweza wamesha kukataa, watu wanaweza wamesha kutenga, lakini Mungu yeye akakuangalia kwa thamani nyingine. Amena.
Amen.
Unaweza kuwa umeshatenda dhambi, unaweza kuwa umeshatoka katika mstari wa Mungu, unaweza kuwa umesha kufuru, lakini Mungu yeye, watu tukakutenga kanisani, watu tukakukataa katika jamii, lakini bado Mungu akawa anakuona kwa jicho nyingine. Bado Mungu akawa anakutazama na Mungu akawa anakuona kwamba bado una thamani kwake. Haleluya.
Amen.
Na ndiyo maana unaona hata kama wanadamu wanaweza wakakuangalia kihivyo, lakini Mungu akakuangalia kitofauti na jinsi watu wanavyokutazama.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni jambo ambalo liko kawaida kwa wanadamu.
Wanadamu wanaweza wakakutenga, lakini Mungu yeye anakutazama tofauti. Na hapa tunaona kama gisi Mungu amesema, kwa sababu ya muda, ukikamata Isaya, unasoma Isaya chapitre 49, unakamata 15 na 16, unasoma pale. Pale ndipo utaelewa kwamba Mungu anaonesha namna ya wewe maisha yako, gisi Mungu anayachukulia. Mungu amekuchora katika viganja vya mikono yake. Mungu anakutazama tofauti. Mungu haijalishi wewe unaenda hivi, haijalishi leo unayumba, lakini bado Mungu anakutazama. Haleluya.
Amen.
Bado Mungu anakutazama. Bado Mungu anakuona kwamba haijalishi uko katika hiyo situation, lakini Mungu bado hajakuacha. Haleluya. Leo unaweza kuwa tuko katika vita na tukaona kwamba watu wote wakatupinga, watu wote wakatutenga, lakini haijalishi watu wote wametutenga, sio kwamba na Mungu naye ametutenga. Amena.
Amen.
Leo tunapitia vita Kongo, unaona leo tunazagaa dunia nzima, tuko kila sehemu, lakini sio kwamba sasa kwa sababu tuko katika ile dunia ni kwamba na Mungu naye ameshatukataa, ni kwamba na Mungu naye ameshatutenga. Bado Mungu anatupenda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi leo watu wanatuona kwamba taifa letu limekuwa duni sana, haijalishi wanatuangalia kitofauti na kuona hawa watu katika politiki hawajui, lakini bado Mungu anatuona. Haleluya.
Amen.
Haijalishi hapa kanisani watu wanakuangaliaje, watu wanakuona kwamba huyu hajaokoka, huyu hajamwamini Kristo, huyu hajampokea Kristo, huyu bado mpagani, wanakutajia mambo tofauti, lakini jinsi wao wanavyokutazama sio ndio jinsi Mungu anakutazama.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Mungu ana jicho la kesho ambalo anakutazama, anasema huyu haijalishi leo uko katika dhambi, lakini mimi nitamtamkia neno la kusema kwamba uwe hai, uwe na uzima. Mungu bado anaona uzima ndani mwako.
Mm.
Haijalishi leo unaona mambo yako yameoza, haijalishi leo unaona mambo yako yamekufa, lakini bado Mungu hajaona kwamba yamekufa. Bado Mungu anakutamkia uzima. Mungu anasema alikuona ukigalagala katika damu, akasema uwe hai. Haleluya.
Amen.
Amekuona ukiwa na dhambi, lakini katika hizo dhambi zako Mungu bado anakuona, bado uzima wako huko.
Amen.
Hata kama leo uko katika dhambi, lakini Mungu anaona kwamba hapa kuna kitu changu. Haijalishi leo umepotoka, lakini bado Yesu anakupenda. Bado Yesu anakujali. Amen.
Amen.
Na hapo ndipo utaelewa kwamba situation yako yenyewe unapitia iko katika vitanga vya mikono ya Mungu. Mungu anaiangalia hivi. Mungu uko anaangalia leo unapitia wapi, lakini bado Mungu anakutazama. Ndivyo Isaya anatuambia. Bado Mungu anakuangalia kwa jicho la tofauti. Bado Mungu anakuangalia kitofauti na jinsi watu wanavyokutazama. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo dunia ilivyo, na ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili ni vitu tofauti. Namna Mungu anakupenda na namna watu watakuona ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, usikate tamaa. Bado Mungu anaangalia utaishi. Bado utaishi. Hakuyakuwa kitu ambacho kishaharibika. Haijalishi uko katika situation gani. Gisi watu wanakuangalia, gisi watu wanakusema, lakini sio ndio gisi Mungu naye anakuangalia. Amen.
Amen.
Mungu anakuangalia tofauti. Na jambo la pili ambalo tutaenda kusoma linasema hivi: Mungu hutoa uzima mahali ambako hakuna tumaini. Amen.
Amen.
Mungu anatoa uzima mahali wewe ambako hauna tena tumaini, umeshakata tamaa. Wengine waliona mwisho kabisa, wanakuona hey, ule ndio mwisho, ule ndio atakoma sasa, lakini bado Mungu. Haleluya. Sio Mungu ndio alishaona mwisho. Sisi tunaweza tukaona mwisho wako. Sisi tunaweza tukaangalia kitofauti kabisa, lakini Mungu pale ambako sisi tumeona mwisho, bado Mungu anatoa uzima. Pale ambako watu wamesema huyu lwake limekwisha, pale ndo alikuwa anategemea, lakini bado Mungu anajua atafanya njia pasipokuwa na njia. Mungu anafungua zingine connection. Leo hii haijalishi unaona hao wanaona kwamba wanafikiria kwamba wakitutoa katika nchi yao wakituambia mwende, wanafikiria kwamba huu ndio utakuwa mwisho, lakini sio ndio mwisho. Amena.
Amen.
Sio ndio mwisho wa maisha, ni safari tu. Watu wanaweza kukuona tofauti, Lakini wewe unaweza kuona mwisho, lakini kumbe ndio Mungu anaona mwanzo wako. Amena.
Amen.
Leo hii wewe unaweza kuona kwamba hivi kabisa, kama leo uko unaona watu wako wanasema tukitoka hapa, mimi nilikuwa nishainvestire mwenye nchi, lakini sasa tukitoka, wewe unaona kama vile ndo mwisho, lakini kumbe ndo Mungu anaona ndo mwanzo wako, ndo mwanzo mpya wa maisha, ndo mwanzo.
Amen.
Mungu yeye hapa alikuwa anaona kama uyaanza, lakini Mungu anakuwa kuona kwamba kule ambako utaenda ndo unaenda anza upya. Haleluya.
Amen.
Mfano, naona wana wa Israeli walipokuwa Misri, lakini walipokuwa jangwani walianza kukumbuka mambo ya Misri, lakini walipofika sasa kwenye walikuwa wanaenda katika nchi ya ahadi, hakuna aliyekumbuka tena Misri.
Asante sana.
Haleluya. Na hivyo na wewe leo tunaweza tukaona mwisho, lakini bado Mungu yeye anaona tofauti. Bado Mungu anaona kwamba hapa kuna uzima, bado kuna uzima. Pale ambako wewe umeshaona kwamba hapa ndo kwenye hii ni mwisho, mara hapa hakuna, lakini bado Mungu anaona neno katika hilo. Lakini katika hilo Mungu ana neno moja tu la kukutamkia kutoka katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo situation Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu atabadilisha. Mungu wetu atabadilisha. Mungu alituona namna tofauti tulipokuwa katika ulimwengu, tulipokuwa hatuji hapa kanisani, tulipokuwa bado hatujamjua Kristo, tulikuwa tunaonekana kitofauti. Haleluya. Lakini katika zile dhambi tulizokuwa nazo, Mungu alikuwa anatuona tofauti. Mungu alikuwa anatuona, haijalishi huyu mtu wangu ameshapinda, lakini bado nina neno na yeye. Bado mimi sijaona mwisho. Wazazi wanaweza kukukatia tamaa, kila mtu anaweza kukukatia tamaa, lakini bado Mungu akawa bado. Mungu hakatii mtu tamaa ovyo ovyo. Mungu anakuamini sana. Mungu anaangalia kwamba haijalishi uko katika situation gani, lakini bado kuna dili atafanya na wewe. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu Mungu anapanga juu ya maisha yetu. Haijalishi tuko katika situation mbaya, haijalishi tuko katika kitu, lakini Mungu ametuona katika situation zetu. Hakuna mwingine anaweza kutusaidia. Hata viongozi wanaweza kukaa kimya, hata wanani wanaweza kukaa kimya, lakini Mungu hatakaa kimya juu yetu.
Mm.
Amena.
Hata kama wengine wote wanaweza wakakaa kimya, lakini Mungu wetu hatakaa kimya.
Kimya.
Na ndiyo maana tunatakiwa kumwamini Mungu wetu. Mungu wetu ni mkuu. Haleluya.
Amena.
Nitaomba nisomee katika Yohana 10:10. Nisomee Yohana 10:10 tusikie Mungu anasema nini hapa.
Nasoma kitabu cha Yohana 10:10.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nalikuja ili na wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Yesu hapa anaonyesha kwamba mwizi huja yeye aibe na kuchinja. Amena. Lakini yeye Yesu alikuja kutupa uzima, na ule uzima tuwe nao tele. Amena. Maana yake ni kwamba wewe leo haijalishi adui amekuiba vitu vyako, shetani ameiba vitu vyako, shetani ameiba mambo yako, lakini hata kama ameiba, sio kwamba na Mungu naye ameona kwamba ndio umeisha. Bado Mungu anaona kwamba vitu vyako bado vikingali vitakuwa. Mungu akingali atakupatia maisha tena ya uzima. Haleluya. Hali tofauti, haijalishi watakuibia nini, haijalishi utapoteza nini, lakini Mungu yeye tofauti. Mungu anaona tofauti na jinsi watu wanavyotufikiria. Namna watu leo wanatukamata, lakini sio ndio jinsi Mungu anatukamata. Level ambalo watu wao wanakuchukulia sio ndio level na Mungu naye anakuchukulia. Haleluya.
Amen.
Mungu anakuchukulia kitofauti. Wewe tu ndio unajikatisha tamaa, na wewe tu ndio unajidharau, na wewe ndio hutaki kukamata maamuzi. Lakini ukikamata maamuzi leo na kusema haijalishi niko katika hii situation, lakini hii nitatoka, Kwa sababu Mungu anasema kwamba hajalishi wachawi wamekufanyia nini, hajalishi mwizi ameshakuibia, ameshakufunga, ameshafanya nini, lakini bado Mungu anakutamkia kwamba hapo tena kuna neno la uzima. Haleluya.
Mm.
Kuna uzima katika mambo yako, hata kama wewe unayaona yamekufa, hata kama umeenda kule wakakwambia, oh, wachawi wameshakuroga, umeshafungwa minyororo ya shetani, lakini katika hiyo minyororo Mungu haoni minyororo, Mungu anaona uzima.
Mm.
Na Mungu akipita karibu yako atasema uishi na utaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ataona na kusema uishi na utaishi kwa sababu uko ndani ya Kristo. Maisha yetu ni kuyakabidhi ndani ya Kristo. Haleluya. Mpendwa, kwa kwenda kumalizia, nataka nikwambie hivi. Angalia maisha yako yako je? Tujitazame maisha yetu. Maisha yetu tumeyaweka wapi? Haijalishi unapitia katika situation gani.
Mm.
Ondoa hiyo situation, kuja kwa Yesu. Kuja mkabidhi Kristo mizigo yako. Kuja wewe tu kwa Mungu na kumwambia Mungu, mimi nimefikia hapa na mimi nakuja kwako. Mahali umeona huna tena tegemeo, mtegemee Mungu. Mahali umeona maisha yako bado unaona kila kitu kimekufa, lakini bado hakijakufa. Neno la kinabii linatuambia kitaishi, bado kina uzima, bado Mungu anakitamkia neno la uzima. Ni wewe tu kutamka na kuamini, kwa maana imani ndiyo msingi wetu. Amini kwamba kitu chako ambacho kimekufa bado kitaishi. Mahali umeona mwisho, bado Mungu ataweka uzima. Mahali wewe umeona kwamba watu hawawezi kukuthamini sana, weka thamani yako kwa Mungu. Weka thamani yako kwa Mungu. Achana na wanadamu. Rudisha mind yako, anza kureboost tena, renouveler tena mind yako. Urudishe na kusema hivi, nina mtu mmoja tu anaweza kunipenda tu, ambaye hawezi kujaji. Watu wanaweza wakakujaji kihivyo kisa wanavyotaka, lakini Kristo bado anakuona katika shida zako na bado anakutamkia kwamba wewe uwe hai, bado uishi, bado uishi. Haijalishi watu wanakuona kitofauti, lakini Mungu hajakukatia tamaa. Mungu alikutana na wewe pale umetelekezwa, pale ambapo watu wamekuacha, pale watu hawawezi kukusaidia. Unahitaji msaada wa maombi, lakini watu wanakuambia huyu naye ameshazidi na dhambi. Unahitaji muda wa kuabudu, muda wa kusema na wewe unaweza kukusanyika, lakini watu wanakutenga na watu wanakuona kama vile wewe haufai na hakuna kitu unaweza kufanya. Lakini haijalishi unapitia katika hizo situations zote, bado Mungu anakuamini. Bado Mungu hajakuacha. Usitazame watu watakutendea nini. Fanya kitu ambacho wewe unajua hiki kitu nakifanya kwa sababu ya Mungu na sio kwa sababu ya watu. Watu hawatakusaidia lolote, lakini atakayeona uwezo na mamlaka yako ni Mungu tu, kwa sababu ndo anajua ajili yako. Yeye ndo anajua, yeye ndo mwenye iko na kitabu chako.
Amen.
Amina.
Haleluya. Ukisoma katika Zaburi 39 pale ndipo utaelewa kwamba maisha yako yako katika kitabu cha Mungu. Na niliwahi tena kuyasema hapa. Hauwezi kushindwa na pararaka na kuanza kufarakana na watu, lakini jua kwamba yote unapitia bado Mungu ana neno nalo.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Bado Mungu ana neno nalo, na hilo ndilo neno la Bwana. Mungu atubariki sana. Amen.